Saa zetu zimeenda, kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema tuianze ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. Hii ndio ibada yetu ya kwanza katika mwaka huu wa sisi tunakutanana hapa tena, maana nafasi hii ni nafasi nzuri kwetu, ni nafasi ambapo tunakaa baada ya kuikaa nafasi nyingi tofauti. Hii ni nafasi pekee ambayo tuna amani. Haleluya. Tuna amani mahali hapa, huwa tusikii raporo nyingi tukitofautisha na kule tulikokuwa awali. Ulikuwa unasikia watoto waliandika kubibambazi, mlikuwa mnasikia kuwese mliacha hivi, mliacha karatasi chini, hamuku, na hivi vyote tumevifanya na ikatusababisha kukosa nafasi nyingi, ikatusababisha kwenda nafasi nyingi, lakini nafasi ambayo huwa hatupati raporo kama na hizo, tuko bien, nayo inakuja na misukosuko yake ya kwamba kila wakati sama ikishafika wanafunga public holiday. Jinsi kanisa za Waswidi zinaendaga kukonje na hii sale nayo inaendaga kukonje. Haleluya. Lakini tutaendelea kumwomba Mungu bila kukoma na bila kuchoka, ili siku moja tupate kibali ya kusema wao wakienda kukonje, sisi tuwe tunabakia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ndio hitaji langu mwaka huu, tunaposubiria miaka inayokuja, kwa sababu ni matumaini yangu na imani yangu ya kwamba miaka 5 kwa miaka 10 inayokuja huko tutakuwa na kanisa yetu ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo tutakuwa uhuru sana, kwa sababu kanisa zetu zote ya Waswidi, ya Kiingereza na pamoja na sisi wa Kiswahili tutakuwa tunaabudu nafasi moja, ingawa masaa yatakuwa tofauti. Hayo ni matumaini yangu, kwa muda si mrefu tu tutatimia. Kwa hiyo walioko nje basi ingieni kwa ajili ya kusema tupandishe bendera ya Yesu Kristo kwa kumshukuru kwa alivyo mwema, kwa ulinzi mwema aliyotulinda na kutuchunga kuanza mwanzo wa mwaka uliopita mpaka mwaka ukaisha, na hivi tuko kwenye mwaka mwingine mpya. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kupandisha bendera yetu kwa ajili ya makuu ambao Mungu ametutendea. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu Baba milele na milele. Baba, fadhili, maana fadhili zako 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 Baba, Baba, Baba na milele, Baba milele, lele na milele, Baba milele, lele na milele, Baba wewe watosha milele, lele na milele, utabaki kuwa Mungu milele, lele na milele, takushukuru Yawe milele, lele na milele. O Baba, kwa maana fadhili zako zadumu Baba, lele na milele. Baba, kwa maana fadhili zako zadumu Baba, lele na milele. O Baba milele, lele na milele. O Baba milele. Chukua muda huu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya fadhili zake, kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu ya makuu na maajabu hayatendayo mchana kama vile usiku. Karibu sote kanisa nzima kwa maombi. Baba, huko yote katika yote kimbilio, unatosha Bwana, unatosha msaada wa karibu. Tazama kwa muda kama na huu Bwana, ninakuja kuipandisha bendera ya mbinguni Bwana, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda katika maisha yangu, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda kwa ajili ya wanangu, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda kwa mke wangu, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda kwa mtumishi wako Bya Mungu na familia yake, kwa ajili ya makuu na maajabu unayoyatenda Bwana kwa Janvier pamoja na Meshake na Shandra na wengine wote Bwana, ninasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda kwa mtumishi wako Ale pamoja na mama Merciana. Ninasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda Bwana kwa mtumishi wako Kimbilio Bushiri pamoja na mke wake Bazuri. Ninasema na watoto wake Bwana, ninasema asante kwa makuu na maajabu unayotenda kwa mtumishi, kwa mjakazi wako Jane mama pamoja na watoto wake wote na Jane mdogo. Ninasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda Bwana kwa mama yetu Bahati, familia yote Bwana, na Bahati pamoja na wafeza na watoto wake Bwana, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Baba, ninasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda kwa Mnwarite na Midiasi Bwana pamoja na familia zao. Bwana, sijui ni kushukuru kwa namna gani. Ninasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda kwa international pamoja na ibada ya Kiswidi, jina lako lihimidiwe. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tunasema asante kwa makuu na maajabu unayoyatenda kwa familia ya Yakobo na ya kwake Bukwe Bwana, kwa kila mtoto wote wa kanisa la Neema. Tunasema asante kwa sababu umebaki kuwa mwaminifu. Tunasema asante kwa kutufikisha tena salama salamini katika mwaka huu. Tunasema asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Tunasema asante kwa ulinzi wako. Tunasema asante kwa upendo wako. Tunasema asante Bwana kwa watoto wa kanisa la Neema pia ambao wako nje ya Stockholm Bwana, lakini bado wako pamoja nasi katika imani. Tunasema asante kwa yale yote unayowatendea. Baba, tunakushukuru kwa fursa hii ambayo umekwenda kutupa ili tupate kwenda kukusanyika tena jioni ya leo kwa ajili ya kuliabudu jina lako na kutukuza. Tunaomba Bwana uanze nasi kama vile Alfa, upate kumaliza nasi kama vile Omega. Yote tutakayoyafanya Bwana ya kurudishie utukufu. Nasema asante kwa kila mtoto wote aliye mahali hapa pamoja na wageni wote Bwana ambao umetubariki kwa siku ya leo. Tunasema asante Bwana kwa pumzi ya uhai, kwa ulinzi wako na kutufikisha leo salama salamini. Utukufu ukurudilie wewe, heshima zikurudilie wewe. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema njoo tusemezane. Haleluya. Tusemezane sisi kwa sisi. Eti dhambi zetu zijapokuwa nyekundu atazigeuza kuwa nyeupe kama vile nini? Theluji.
Baba, unajua kama ni baada ya mimi kufika hapa Sweden ndio nilijua kama theluji ndio snow. Haleluya. Na ile snow ndio hiyo yenye iko hapo nje. Eti dhambi zetu zikiwa nyekundu atazifanya nyeupe kama hii snow yenye iko hapa nje. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yakobo alikuwa anatembea akajikuta amefika eneo ya pale kwangu nyumbani, alafu akasimama kwa sababu pale kwetu tuna uvivu wa kutembea sana. Sasa pana uwanja mkubwa pale ambapo ule uwanja ulikuwa umejaa wote snow. Akaona ile snow akasema mpaka nikanyage tu hapa. Yeye na mke wake na Gisu anapenda mafoto, wakaingia mwa ile snow. Akaanza. Bwana Yesu asifiwe. Eti Mungu atafanya dhambi zetu kuwa nyeupe kama snow. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kusema umwambie Mungu ili Mungu akusamehe na kukutakasa. Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kujivunia sina ila damu yako Yesu, Baba, sina wema wa kutosha, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasogea. Mwamba ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Oh, mwambie Yesu, mwambie damu ya Yesu Kristo ikutakase, damu ya Yesu Kristo isafishe. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, nalika damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka na yenye uwezo Bwana, ipate kunitakasa na kuniosha na kunisafisha popote pale Bwana ambapo nimekutenda dhambi, ambapo nimekwenda kinyume cha mapenzi yako, ambapo nimewakosea wanadamu wenzangu. Ninahitaji Bwana unirehemu na kunitakasa na kunisafisha Bwana, kama gisi maandiko matakatifu yasemavyo ya kwamba na mwenye dhambi aendelee kutenda dhambi na mtakatifu aendelee kujitakasa. Ndio maana nashuka kivulivuli chini ya wingu lako, nashika chini ya magoti yako Bwana, nikomba unirehemu na kunitakasa, unioshe na kunisafisha. Osha mke wangu, osha wanangu, osha kanisa yote mzima, osha kila mmoja aliye mahali hapa Bwana. Tunahitaji kibali mbele za uso wako. Umesema Bwana ya kwamba tuje kwako sote tulemewa na mizigo, nawe utatupumzisha Bwana. Naleta mizigo yote kwako Bwana ili unipumzishe kimbilio. Naleta mizigo yote ya familia yangu na wanangu kwako kimbilio, nikihitaji kupumzishwa nawe, nikihitaji wewe Mungu pekee, damu yako iliyonena mema, damu yako iliyomwagika msalabani ipate kunitakasa na kuniosha, ipate kusafisha kila mmoja aliye mahali hapa, ipate kusafisha baba, mama na watoto, sote tupate kibali jioni ya leo, sote tupate kibali kwa siku ya leo, ili tukutukuze na kuabudu na kuinua katika kweli na haki. Asante Bwana kwa sababu unastahili. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tutakwenda kutaja watu kadhaa wa kadhaa watakwenda kuombea mambo tofauti tofauti. Mama Angel atakwenda kuharibu na kuteketeza makusudi yote ya mwovu shetani. Ataharibu nguvu zote za giza, Kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia za watoto wa kanisa la Neema. Na Baba Angel atakwenda kuombea mahitaji ya kanisa pamoja na mahitaji ya kila mtoto wa Mungu aliye mahali hapa. Bazuri atakwenda kualika presence ya Roho Mtakatifu ipate kututawala na kutuonekania na kutuongoza katika ibada hii. Na Janvier atakwenda kualika uamsho mkubwa katika kanisa hii, uamsho mkubwa katika Stockholm, uamsho mkubwa wa kazi ya Mungu mahali hapa tulipo. Na hawa wote watakwenda kuomba kwa pamoja. Karibu kwa maombi.
Asante Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunaenda kusema asante na shukrani. Tunaenda kualika Roho Mtakatifu Mungu mtakatifu. Tunaenda kuita presence yako ya uamsho katika Sweden, uamsho katika kanisa letu la Neema. Mungu, tunaomba ndio kutusimamia Bwana, tunaomba uamsho katika kanisa letu, ndio kuamsha wale Wakristo ambao wameshaenda kudidimia, wale Wakristo ambao hawataki tena kukuja katika kazi zako, hawataki kuja kanisani Bwana. Tunaomba ndio kuwatembelea popote pale walipo, naomba ndio kuwatembelea, ndio kuwajaza Roho Mtakatifu, ndio kuwatia Roho wako wa upendo, kwa kuwa wanakuja katika kanisa lako Mungu. Naomba ndio kuwatembelea popote pale walipo, maana ni wengi, maana sina budi kuwataja wote. Nakuomba ndio kuleta uamsho katika kanisa la Neema, ndio kuleta uamsho katika kanisa la Grace Church, ndio kuleta uamsho katika kanisa la Kiswidi. Mungu, naomba uwe pamoja nasi katika makanisa yote nzima yote. Mungu, tunaomba leta uamsho katika nchi Mungu. Tunakuja mbele zako Bwana, tukiomba ndio kutusaidia, uwe pamoja nasi katika maisha yetu, tusipolisifu jina lako nao wanaweza kalisifu jina lako Mungu mtakatifu. Tunaomba ndio kuleta uamsho Mungu, ndio kuleta uamsho, ndio kuleta presence yako, ndio kuleta kutujaza Roho Mtakatifu, ile Roho Mtakatifu ambayo ulienda kuliachia kwa mitume wako Bwana, na sisi tunaomba ndio kutujaza katika makanisa yetu nzima. Tunaomba uwe pamoja nasi Bwana, maana kuishi hapa Sweden tunaishi ni kwa neema yako Yesu Kristo, tunaishi kwa mapenzi yetu Mungu. Tunaomba Mungu ndio kutusaidie, Mungu mtakatifu, uwe pamoja nasi Mungu, wewe ndio unajua maisha yetu, wewe ndio unajua jinsi tunavyoishi hapa katika hii nchi ya Sweden. Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi. Wewe ni kimbilio, wewe ni ngome yetu, wewe ni kila kitu katika maisha yetu Mungu. Tunaomba ndio kutusaidia uamsho wa kweli, tunaomba upendo, tunaomba upendo, tunaomba rehema, kila mtu awe anamsamehe mwenzie, tuwe tunapendana, tupendane kama kisi wa mitume wako walivyokuwa wakipendana Bwana. Tunaomba nasi ndio kututia, ndio kututia roho ya vile, ndio kututia roho ya uamsho, ndio kututia roho ya upendo Mungu katika maisha yetu Mungu mtakatifu. Maana tunapoishi kwa upendo na wewe utaenda kutuzidishia, utaenda kuturuhusia kuishi kwa upendo Mungu, na kutuongeza miaka mingi ya kuishi Bwana. Tunaomba uwe pamoja nasi katika mchana leo na saa 6 Mungu, uwe pamoja nasi. Kwenda ni kwetu, lakini kurudi ni kwako. Mungu unajua tunaposimama kwa machache, Yesu Kristo aliye hai, Yesu aliye mwana ardhi. Tunaomba kwa machache. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunaendelea na ibada yetu. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kuwapokea wageni. Haleluya. Mgeni ni yule ambaye ni mara yake ya kwanza kuhudhuria mahali hapa au kuwa pamoja nasi nafasi hii. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mgonjwa, ikiwa wewe ni mgeni, tutakwenda kukusihi na kukuomba upate kwenda kusimama mahali pale ulipo ili kanisa nzima ipate kukupokea. Haleluya. Basi angalia karibu yako, ikiwa pana mgeni mwambie, wewe ni mgeni, basi acha kwanza usimame. Wageni wanaposimama piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Gilbert na ni mmoja mwa watumishi hapa kanisani, na hapa ndipo kanisa ambapo tunaposali. Kwa hiyo tunaweza penda kusikia mawili au matatu kutoka kwa wageni wetu ili kanisa ipate kwenda kuwapokea. Bwana Yesu asifiwe. Pia itakuwa vizuri watuambie wanapoishi, majina, ili inakuwa inapendeza, ili tukikutanana njiani tupate kuitana kwa majina na hapana hey we. Haleluya. Basi acha tuanze na mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina nimeitwa Mama Noela, Mama Nono. Tuko bageni, tumetoka Uganda, bado hatujakawia, tunafanya miezi 2.
Nilipenda tushiriki na nyie kwa siku ya leo, na mpendwa wetu katika Kristo mdogo wangu ndio amenialika hapa kwa siku ya leo.
Haleluya. Jina langu Wivine na mamangu ndio mama Nono na mamangu mdogo ndio mwenye alituleta hapa.
Amen.
Haleluya. Jina langu Samuel na mamangu ni mama Nono na mamangu ndio mwenye alitualika.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua gisi tunapokeaga wageni? Tunajua gisi tunawapokeaga eh? 1, 2, 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja. 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani kwenu. Basi walio karibu nao watawapatia mikono na kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana. Karibuni, tutapendelea na kufurahia sana tutakapoona hizo sehemu ambazo mnakaa zinakuwa zenu za milele na milele katika kuishi kwenu hapa Sweden, katika kuishi kwenu hapa mkimwabudu Mungu, tukimtukuza Mungu sote kwa pamoja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi acha nipatie mwanya huu kila mmoja yule ambaye ana muda wa kumshukuru Mungu kwa makuu ambao Mungu amekutendea. Basi karibu kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Amina. Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda, kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Oh, shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya. Hatuwezi kosa kushuhudia Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu kabisa. Hakuna kitu kenye kinakuwa kikubwa kushukuru Mungu wala kumshuhudia makubwa yake. Kulala na kulamuka ni neema kutoka kwake mbinguni. Tunamshukuru Mungu kuona gisi kumekucha, tunatembea kutoka huko, tunapita kwa matrain, tunapita kwa magari, lakini hatukufanya accident. Tunafika hapa tunashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kubaona hapa katika nyumba lake takatifu. Mungu ni mkubwa sana, apewe sifa. Mimi nashukuru Mungu kuona ametutosha Uganda, tumepita ndani juu ya hewa, lakini tena tukashuka tena kudunia. Kwa kuwa kwa Mungu mkubwa, apewe sifa milele na milele.
Karibu mwingine kwa kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitakosa kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ametutendea kwa kumaliza hii mwaka tuko hai. Familia yangu kwenye nimetoka kwetu, familia yangu kwenye nimeingia kwa bwana yangu. Namshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka, niko na mume wangu, niko na watoto wangu. Namshukuru Mungu kabisa. Kuna wengi wamemaliza mwaka yuko wajane, lakini hakuna kitu nimetoa kwangu kwa Mungu. Lakini Mungu ni Mungu sababu nimemaliza mwaka niko na bwana yangu na niko na watoto. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Wenzetu wenye walipoteza wamume hawakufurahi, hawakukuwa wanategemea kama wataachiwa wajane, lakini hakuna kitu nimetoa kwa Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kama vile mama natoka kusema, inapaswa tumshuhudie Mungu kwa makuu iko natutendea. Jina la Bwana libarikiwe kabisa, kwa maana nimemaliza mwaka niko na mume. Jina la Bwana libarikiwe na mume wangu ule mwenye amjua simame. Amen, amen, amen. Ndio mume wangu na watoto wangu hapa. Jameni, mtoto wangu wa kwanza. Amen, amen.
Hautasema eti nimeenda haraka haraka. Karibu Kibo, nataka kuyashuhudia? Hapana. Karibu mwingine kwa kumshuhudia Mungu.
Ndiyo, namshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea katika kuanza huu mwaka. Tumeuanza katika shida za magonjwa. Mtoto wangu Hana alipatwa na ugonjwa, lakini Mungu akamuponya na vile vile akakamatiwa Abednego. Katika siku hizi kama vile 5, jicho lilivimba, hatukujua ni nini, lakini pamoja na maombi ya watumishi wa Mungu na watakatifu wote, Mungu amesaidia na anakuwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Sawa sawa. Kwa wewe ambaye haukushuhudia leo, waandae ushuhuda wako kwa ajili ya kumshuhudia Mungu wiki kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na ibada yetu. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kukaribisha kwaya, na ndio kundi letu la sifa na maabudu. Kwa hiyo tutawakaribisha kwa wimbo mmoja wa kwaya, na baada ya huo wimbo wataendelesha na sifa na maabudu ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Karibuni.
Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake, bali kwa yeye mwenyewe, ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake, bali kwa yeye mwenyewe.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake
Mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake
Katika mema yote,
maana kila mtu atachukua mzigo wake
mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake
Katika mema yote. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na sana jamaa la waaminio, na sana jamaa la waaminio wote. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na sana jamaa la waaminio, na sana jamaa la waaminio wote.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria yoyote. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria yoyote ile.
Tusimame kanisa nzima ili tumwabudu Bwana. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia Mungu wa rehema. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia Mungu wa rehema.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia Mungu wa rehema.
Makofi, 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 makofi kwa Yesu, kwa maana anastahili. Fungua kinywa chako kwa ajili ya kumwabudu Mungu jioni ya leo, kwa sababu anastahili. Nitakuimbia kwa moyo wangu wote, nitakuhimidi Mungu wa rehema. Baba, oh, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia Mungu wa rehema. Nitakuimbia Mungu. Oh, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia Mungu wa rehema. Oh, yende mbele injili, yende mbele injili ya Bwana. Oh, yende mbele injili we, yende mbele injili ya Bwana. Ndio maana pia yende mbele, ndio maana, oh, ndio maana pia yende, oh, ndio maana yaokoa injili, yaokoa injili ya Bwana, yaokoa injili, yaokoa injili ya Bwana, ndio maana yaokoa, ndio maana, ndio maana, ndio maana yabariki injili, yabariki injili ya Bwana, yabariki injili, yabariki injili ya Bwana, ndio maana yabariki, kwambia yabariki, ndio maana, ndio maana. Oh, haleluya, haleluya, Solomono kwenda Gibeoni alimuomba Mungu, Mungu naye akamuuliza, wataka nini Solomono? Imba Solomono alimuomba Mungu, Mungu naye akamuuliza, wataka nini? Wataka nini Solomono? Wataka nini Solomono? Wataka fedha Solomono? Wataka nini Solomono? Omba, omba, omba. Omba utapewa. Omba, omba, omba. Solomono. Omba utapewa. Solomono. Omba kwa imani. Solomono. Omba Solomono. Solomono. Omba utapewa. Omba kwa hekima. Omba utapewa. Omba kwa hekima. Omba, omba, omba. Omba utapewa. Omba Solomono. Omba, omba. Omba Solomono. Omba, omba, omba. Omba Solomono. Omba Solomono. Omba kwa hekima. Omba mke mwema. Omba mali zote. Omba na watoto. Omba na magari. Solomono omba. Omba utapewa. Solomono omba. Omba baba. Mali ya ngoma, mali ya ngoma, mali ya ngoma. Ngoma, mali ya ngoma, mali ya ngoma. Amena, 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 amena. Karibu, karibu. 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 Amena. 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 Oh, Roho wa Bwana shuka. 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 Ngoma, hadi ya ngoma, hadi ya ngoma, hadi ya ngoma. Oh, jiwe la Daudi likaua Goliati. Yo, jiwe la Daudi likaua Goliati. Baba yangu, jiwe la Daudi likaua Goliati. Jiwe la Daudi likaua Goliati. Yo, jiwe la Daudi likaua Goliati. Yo, jiwe la Daudi likaua Goliati. Jiwe la Daudi likaua. Yeah.
Kuwa yote katika familia yako Bwana.
Nakuita kwa mchana wa leo, wewe unastahili Mungu, hakuna mwingine kama wewe unastahili Baba wa milele.
Unastahili maabudu yangu jioni ya leo. Unastahili maabudu yangu jioni ya leo.
Heshima na utukufu urudilie wewe kwa makuu na maajabu.
Baba, ninaliabudu jina lako na kulitukuza na kulisifu na kuliabudu Bwana.
Haleluya, haleluya, maana wewe unatosha, wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio maana nasema acha uinuliwe Bwana, acha uinuliwe kimbilio, acha uinuliwe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe unastahili milele na milele. Wacha heshima na utukufu urudilie wewe Baba, maana wewe unastahili Mungu wa milele, unastahili Baba, unastahili.
Baba, tunalitukuza jina lako, tunakusifu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Bwana.
Wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Utukufu na wewe, heshima zina wewe, maabudu yana wewe. Asante Bwana, asante kimbilio, asante msaada wa karibu, asante tegemeo langu, asante mwamba wangu.
Haleluya kwa rehema zako, haleluya kwa fadhili zako, maana wewe unatosha Mungu, hakuna mwingine kama wewe, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, unatosha kwa ajili ya maisha yetu Baba.
Ninakuabudu na kuinua, ninakutukuza na kusifu. Pokea sifa za midomo yangu, pokea sifa kimbilio, pokea sifa msaada wangu wa karibu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Asante Bwana.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yanasema kusifu kuna wapasa. Haleluya. Eti kusifu kunatupasa. Inatupasa sisi kumsifu Mungu. Inatupasa sisi kumuabudu Mungu. Basi ikiwa umebarikiwa na maabudu ya siku ya leo, chapa makofi na vigeregere kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Inafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno la Mungu, kusikia kutoka kwa mnenaji wetu, mwalimu wetu, mhubiri wetu wa siku ya leo. Kwa sababu hiyo, acha tupate kwenda kufunga macho ili tuombe. Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, naenda kumwacha mnenaji wa siku ya leo mikononi mwako, nikiomba Bwana haumtumikishe kama jinsi upendavyo, ili neno atakao kwenda kutoa Bwana lilete baraka kwa watoto wako, lilete kujenga kanisa lako na kulihimiza katika safari ya kwenda mbingu, ili Bwana tupigapo mbio tusiwe kama wamepiga bure, bali tuwe tumepiga hatua ya kiroho, ili siku utakapokuja upate kutukuta tukiwa tayari, tukilihimidi jina lako na kulitukuza. Asante kwa sababu utatengeneza mioyo ya kila mmoja aliye mahali hapa ili kuwa udongo mzuri, ili neno linenwapo Bwana lipate kwenda kuzama kama nanga na kuzaa matunda ndani yetu. Mjaze nguvu mnenaji wako kwa jina la Yesu, amen. Basi nisaidie kupiga makofi na vigeregere tunapomkaribisha baba yetu kwa siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza nasi. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndiyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuonekana siku ya leo katika mwaka huu mpya. Tuko wazima na kanisa lote nzima wako wazima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kukawia, maana tuna muda ulio mdogo, hatutakawia. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4 na mstari wake wa kwanza.
Second Kings, Wafalme wa pili ngapi?
4 na mstari wake wa kwanza utaishia kwa mstari wake wa 5.
Kwa wanaojua Kiingereza au Kiswahili wanaweza kuwa wanamsaidia ndugu yetu hapo kumtafsiria. We are reading Second Kings chapter 4 verse 1 up to 5. Wafalme wa pili 4:1 hadi 5.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Amen. Amen.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ili chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Na tano mwisho. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Amena.
Amen. Neno letu ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa jioni ya leo ni kusema kwamba namna ya kupata baraka kwa Mungu au njia ya kupata baraka kwa Mungu. Tunakuwa na njia nyingi ambazo tunaweza tukazipata au tukapata baraka kwa Mungu. Tuna njia nyingi, namna nyingi ya kupokea baraka kutoka Mungu. Tunakuwa na njia kama vile 7 ambazo tutaziangalia kwa haraka, tutakawia, za kupokea baraka kwa Mungu. Njia ya kwanza ni hii, kupokea watumishi wa Mungu nyumbani mwako. Kupokea watumishi wa Mungu nyumbani mwako. Ukipokea watumishi wa Mungu katika nyumba yako, ujue kwamba utapata baraka. Mungu asifiwe sana. Utapata baraka. Kupokea watumishi wa Mungu nyumbani mwako. Na hili neno ambalo tumelisoma, tunajua kwamba wakati Eliya alipopaa mbinguni, alimwachia Elisha zile nguvu ambazo Eliya alikuwa nazo, alimwachia nazo. Elisha alibakia na zile nguvu za Eliya. Na Elisha alifanya mambo makubwa sana katika maisha yake. Alifanya mambo makubwa. Na hapa ambapo tumesoma ni habari ya mwanamke mmoja mjane ambaye alikuwa anaishi katika mji huo wa Moabu. Na mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa katika mji huo. Na wakati huyu mjane alipomuona mtumishi wa Mungu, aseme alimulilia akamwambia kwamba baba, ninakuwa hapa na mume wangu ambaye alikufa, alikuwa mtumishi. Na wakati alipokufa ikaonekana kwamba kulikuwa na madeni, kulikuwa na deni, na huyu mwenye deni mara moja alikuwa anakuja na kunisumbua ili kwamba nimlipe hiyo deni. Mungu atuhurumie sana. Akawa anamsumbua, akawa anamwambia, mama, usipolipa hii deni nitakuja kuchukua watoto wako na wabeba. Kama vile tunakuwa na shida, ukifanya kosa wanabeba watoto, wanawabeba. Ndio maana inastahili uchunge watoto vizuri, mama, baba, uchunge watoto vizuri. Aseme nitakuja kuwapeleka. Na wakati mtumishi wa Mungu Elisha aliposikia vile, akasikia kwamba anaumia katika moyo wake, akamwambia, mama, una nini nyumbani mwako? Mungu asifiwe sana. Una nini nyumbani mwako? Watumishi wa Mungu wakija nyumbani mwako, lazima wape kitu fulani, wape chakula wakule. Aseme una nini nyumbani mwako? Yule mama akamwambia, baba, sina kitu, sina kitu.
Ila nina chupa moja ya mafuta. Chupa moja ya mafuta. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia, una chupa moja, hakuna shida. Aseme nenda ukaviazime vyombo kwa majirani. Aseme uazime vilivyo vitupu. Kama vile naweza kuambia au mtumishi wa Mungu anakuambia aseme uende ulazime mabido kwa majirani. Hakuna mai, mabido tu buluma, kisha na machungu ya buluma, aseme muilete huku. Akamwambia usiombe vichache, vingi vya mingi. Ule mama labda alizania kwamba ni mzaa au ni mchezo. Mtumishi wa Mungu anataka kumchezea basi. Asema wazime vingi, kuchupa moja tu ya mafuta. Labda wengine watu ambao walikuwa pale walizani kama labda huyu baba ni kichaa ni nini. Chupa moja ya mafuta ndio lazima mabido ya mingi na marutipa na mangungulu. Lakini akamwambia nenda uwazime vingi na kisha uvilete na ujifungie ndani ya nyumba wewe na watoto wako. Na kisha mtakapojifungia mule ndani, ukamate ile chupa ya mafuta uweze kukamata, leta bido mtoto pale. Meshaki leta bido. Anamwanga. Bido na inayala. Chandra leta ingine. Anamwanga. Anatupa. Dabati leta ingine. Anamwanga, anatupa. Bazuri leta rutipa. Akamwanga. Aseme vile vyombo vyote vikajaa mafuta. Mungu asifiwe sana. Na wakati vile vyote vilipoisha, ile mafuta ikakoma. Asema akamwambia sasa, wewe sasa uzishe, unapopata pesa ulipe ile deni. Mungu wetu asifiwe sana. Kupokea watumishi wa Mungu ni kwa lazima sana. Katika Yohana Mtakatifu 11:20-23 hatutasoma pale, ni habari za Yesu kwa mama Martha. Martha alimwambia, baba, ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Yo. Lakini Yesu alimwambia usihofu. Usihofu. Ndugu yako atakuwa mzima. Neno la pili, kupokea wageni na kuwapa chakula. Nyingine namna ya kutaka baraka kwa Mungu, kupokea wageni na kuwapa chakula. Ukipata wageni wapatie chakula wakule. Unapopokea wageni wengi katika nyumba yako, ina maana unapata baraka. Unapata baraka. Katika mwezi huu ambao umeisha wa mwezi wa 12, nilikuwa na wageni wengi nyumbani mwangu. Karibuni 40 hivi. Karibuni 40. Nikawapa chakula. Ina maana nilipata baraka 40. Mungu asifiwe sana. Baraka tele. Unapopokea wageni unapata baraka. Ukisoma katika Mwanzo sura 18 mstari wa 4 utaona habari za Ibrahim. Soma pale Mwanzo 18 mstari wake wa 4 utaona habari za Ibrahimu.
Mwanzo 18:4. Genesis chapter 8, 18 verse 4. Inasema, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nishuke.
Shuka kidogo.
Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo imemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Amen.
Amen. Hizi ni habari za Ibrahimu. Alikuwa anakaa kwenye mti, labda anapunga hewa, aseme akaona watu watatu wanamtokea, aseme akawakaribisha. Akawakaribisha wale watu watatu, akawakaribisha, akawaambia, wandugu, mkae kwanza hapa, mkae kwanza hapa, mtulie, munawe kwanza maji kidogo, mtulie.
Na walipofika pale wakatulia, aseme Ibrahimu akaambia mke wake Sara, aseme nenda ukafanye chakula kwa ajili ya hao wageni. Aseme mke wake mara moja akakimbia akaanza kutayarisha ile chakula ili kwamba apate kuwapatia wale wageni. Mungu asifiwe sana. Walikuwa ni wamalaika. Wamalaika wanatokea mtu katika njia mbalimbali. Unaweza kuniona nakuja kwako, kumbe ni malaika yule anakuja, au mtu mwingine. Anuarita anakutembelea, kumbe alipitia malaika. Ni malaika yule anakuja kwako. Mupe chakula akule na utapata baraka. Na wakati wale wageni walipopata chakula, wakamuuliza Ibrahimu, maana Sara alikuwa hajazaa. Wale wa malaika wakamwambia Ibrahimu, mke wako yuko wapi? Wakamwambia sema yuko pale, yuko pale anatayarisha chakula. Ase akamwambia hivi, mwezi kama huu, mwezi kama huu mke wako atapata mimba. Mungu asifiwe sana. Mwezi kama huu na siku kama hii mke wako atakuwa na mimba au atakuwa na mtoto. Ibrahimu akasema, unasema nini? Ase mwezi kama huu na siku kama hii mke wako atakuwa na mtoto. Na mke wake wakati aliposikia akacheka kwanza. Ile kucheka labda ilikuwa ya kusikia kama na mzi yake basi. Na mzi yake. Lakini akamwambia uamini. Hakuna neno lililo ngumu kwa Mungu. Mungu asifiwe sana. Utakuwa na mtoto. Alipata hiyo baraka sababu alipokea wageni. Akawaambia mtulie kwanza mkae, kisha akawapatia chakula. Na wakati waliposhiba baraka za Mungu zikashuka. Tuko haraka. Kupata watoto ni baraka kwa Mungu. Ukipokea watoto katika nyumba yako unapata baraka vile vile. Unapata baraka kwa Mungu. Unapata baraka kwa Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia, acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Maana walio kama na hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ukiona watoto wanazoea nyumbani mwako, kusema utapata baraka. Uko na baraka, maana watoto ni malaika wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Utapata baraka. Hapana kuwafukuza. Ase mwe watoto mtoke nje, mwe mnazidi. Si muende kwenu. Kule nyumbani kwetu juu ya chakula kuwa kidogo, watoto wanafika kwa si muende kwenu, mama yenu hayawasongea. Ase uende kwenu, kabukali ni kadogo. Walikuwa za imba, uende kwenu, uende kwenu, kabukali ni kadogo. Kumbe uko nafukuza baraka za Mungu. Acha wakule kama ile kidogo wakule. Ni baraka unapokea. Mungu asifiwe sana. Hii chakula nayo kweli Mungu alitusaidia. Ya. Siku napika wali mama, watoto hawatatoka mnyumba. Watoto hawatatoka mnyumba, wali tu na maharage. Hatafukuza hivi. Acha tuende kwa mama watu alipiga maharagi na wali, hatutatoka pale. Wanatinga kabisa, wanatinga. Bazuri alipiga wali, haiko wali, wanatinga. Usiwafukuze, usiwafukuze. Zaburi ya 127 mstari wa 3. Soma kidogo tu pale. Huo mstari mmoja tu.
Zaburi ya
127.
Psalms 127 moja.
Ndiyo, soma mstari wa 3 tu.
We are reading Psalms 127 verse 3. It says, inasema,
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Amina.
Amen. Ni zawabu, ni baraka, ni zawadi. Hili neno ambalo tumesoma, Yesu ambaye alisema acheni watoto wadogo, Mathayo 19 mstari wake wa 14 hadi 15. Tunaona njia nyingine kupata baraka kwa njia ya kumtolea Mungu. Kwa njia ya kumtolea Mungu utapata baraka, utapata baraka tele. Ukisoma Malaki sura 3 na mstari wake wa 10 hadi wa 7, anasema kwamba leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Mtapata baraka katika njia ya kumtolea Mungu. Kama unajua kutoa, ndugu yangu, utapata baraka. Sababu neno la Mungu linasema kwamba heri mkono ambao unaotoa kuliko ule ambao unaopokea. Wakati uko na ile roho ya kutoa, unasaidia watu, unasaidia, utapata baraka bila kujua. Ndio maana usisikie kama unapungukiwa. Hapana, toa. Unaona mtu unampatia, unamsaidia, uko natega baraka. Katika njia ya kumtolea Mungu, katika njia ya kusaidia watu wengine, uko natega baraka. Mungu atakurudishia. Mungu atakurudishia. Tutapata baraka kutoka kinywa chetu. Wakati unasema maneno yaliyo mazuri ni baraka. Ni baraka. Yakobo 3 mstari wake wa 10 aseme ndani ya kinywa chetu mnatoka baraka na pia mnatoka na laana. Wakati unasema maneno yaliyo mazuri utabarikiwa na utabariki wengine. Utapata baraka. Tutapata baraka katika njia ya kuheshimu wazazi. Tutapata baraka katika njia ya kuheshimu wazazi wetu. Ikiwa utaheshimu mzazi wako utapata baraka. Ukisoma Marko 10 na mstari wake wa 19 na ukisoma Kutoka 20 na mstari wake wa 12 inasema kwamba ukiwaheshimu wazazi wako, aseme siku zako zitakuwa nyingi katika nchi ambayo unapewa na Bwana Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Aseme siku zako zitakuwa nyingi. Ndugu yangu, kama ungana wazazi waheshimie. Waheshimie wazazi wako wanapokuambia fanya hivi, unaheshimu. Usipofanya hivyo utapata laana. Maana wazazi ni Mungu wa hapa duniani. Mungu asifiwe sana. Ni Mungu wa hapa. Wakisema Jose ukufie pale mbele, utakufia nini pale? Jose, vile uko unanitesa na wewe watoto yako watakutesaka. Vinafikaka. Ndio maana watoto wetu mtuheshimie wazazi. Tushaka wafikisha mtuheshimie. Lakini tuko napata shida, wanaenda kuheshimia kwa mwalimu kule kwa masomo, lakini si wazazi huko hakuna. Ni shida sana. Ni shida sana. Mwalimu anakuambia toa masahani pale, unatoa. Lakini mnyumba mimi nikwambia toa masahani unakataa. Ni shida sana. Ni shida. Acha uende kucheza kabumbu, acha kucheza kabumbu. Anaenda tu. Na kijana mmoja alimwambia, hapana kwenda kucheza kabumbu leo. Akasema, nitaenda. Alienda kweli. Shida sana. Lakini heshimu wazazi wako, utapata baraka. Siku zako zitakuwa nyingi. Ikiwa tulikuja huku Ulaya kwa sababu tuliheshimia wazazi wetu, ndio maana tulipata hizi baraka. Mungu alitupatia baraka. Mungu wetu asifiwe sana. Na wakati unakuwa huku na wazazi wako nyumbani, wasaidie, wasaidie. Mama, papa, kamata na kutumia. Mzazi atajisikia fie. Lakini kuna muhimu mzazi ambaye amekuzaa. Mzazi kuna teseka. Unamwachia mpori. Na wewe uko unakula vinono huku. Ni shida. Ukisoma Kumbukumbu 5:16 aseme siku zako zipate kuzidi.
Nawe upate kufanikiwa, upate kufanikiwa. Tumalizie katika Wakorinto wa pili sura 7 mstari wake wa kwanza. Tutapata baraka tukiwa safi wa mwili na roho. Tukiwa safi wa mwili na roho, Mungu atatubariki. Mungu atapendezwa na sisi. Soma jambo hilo kisha tumalizie hapo.
Wakorinto wa pili,
Sura 7 mstari wake wa kwanza.
2 Corinthians chapter 7 verse 1. Wakorinto wa pili, bado tunamtafuta huyu Wakorinto kwenye yuko.
Mtafute.
Wakorinto wa pili 7:1 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema:
Amen.
basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza.
Amen.
Amen.
Amen. Na tujitakase tuwe safi wa mwili na roho. Usafi nao unaletaka baraka wandugu. Tuwe safi wa mwili na roho. Kuna habari moja nimesikia kwamba ukiwa uko safi, wakati unakuwa uko msafi mara kwa mara katika nyumba yako, aseme uko nakaribisha baraka ndani ya nyumba. Kama uko msafi, unakuwa unakaribisha baraka ndani ya nyumba. Sasa wakati malaika wanakutembelea mule mnyumba, wanaona nyumba iko safi, iko vizuri. Kama hizi siku tunaona si wote tunapamba manyumba, tunatia vipulizo, tunatia mti huko na waka waka matala, Nyumba iko safi safi. Hapo tutapata baraka kutoka kwa Mungu. Tutakuwa safi kwa mili na roho. Na roho vile vile, gisi tunapamba nyumba zetu na roho zetu tuzipambe ziwe safi, na Mungu atatubariki. Mungu atusaidie na atujalie neema na baraka kwa neno hili. Amena.
Tuombe. Baba, asante kwa neno la siku ya leo, asante kwa kunena na kila mmoja aliye mahali hapa. Asante kwa kugusa mioyo yetu. Bwana, acha kila mmoja alifanyizie kazi kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tumeambiwa jinsi ya kushota baraka. Sasa wewe acha watu wao wanakuja kwako wanarudia jinsi walivyokuja, hata chupa ya maji. Haleluya. Jini za bure hapa. Wewe unabania mpaka na kuji. Afu uangalie jinsi utakavyokuwa tu wa kulialia. Haleluya. Wewe endelea tu kutokuwa unatoa hata na sadaka kwa kanisa, kwa hiyo unatoa. Utaona jinsi zitakuwa zinapotea tu. Bwana Yesu asifiwe. Eti huko tunachungaga pesa mwa account zitapotea, zinapoteaka. Haleluya. Zinapoteaka. Mpaka unafika wakati mmoja unaanza kujiuliza kwamba hivi mwezi nilitumikisha pesa hii. Unaanza enda hapa nilikuwa na 50,000, hapa nilikuwa na 20,000. Bimekuwa yetu nafika hapa mikono tunaona mwa account mwisha kuwa 1,000. Haleluya. Lakini wakati unapompatia Mungu, hata Mungu naye anakupata maarifa ya kisi ya kutumikisha zile pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaheshimu wazazi. Hawa alikutesa, hawa hakukutesa, jibu ni kwamba ni mzazi wako. Lazima tumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Heshima lazima upeleke. Cha ajabu sasa watu wengi tunawaheshimu wachungaji sana. Mtumishi alisema tu walimu. Watoto wanaheshimu walimu, lakini watu wakubwa wanaheshimu wachungaji sana.
Ukifika kwangu hiyo jambo baba, jambo. Lakini hiyo jambo baba yenyewe unanipa ndio yenyewe unapeleka kwa mama na kwa baba nyumbani. Haleluya. Hiyo jambo baba, jambo mtumishi unayonipa ndio unapeleka kwa mme wako na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa unapenda kuishi miaka mingi, siri ni hiyo. Unaweza kuazika, ukasirika, ukatomboka, unanyamaza tu. Baada ya muda utapona. Ndio, mzazi ni mwanadamu, anaweza kukosea, lakini isiwe ndio sababu ya kumkosea adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu akubariki mnenaji wa siku ya leo kwa ajili ya kutuhimiza. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa matangazo. Baba, njoo upeleke matangazo halafu nitaongezea. Karibu. Basi tunapokea matangazo kama tuko tayari kusikia habari za kanisa. Au mlishaanza lala?
Tangazo la kwanza ni kusema kwamba tunakuwa na ubatizo ambao utafanyika siku ya pili jioni na saa 11, saa 11:30. Kwa hiyo tunasema karibu pastor kuongezea ile matangazo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo uko siku ya pili na saa 11 kwenye nafasi inayoitwa Sit Shirka. Tutakutana na sio wote pale T Central. Kwa hiyo hata kama hautabatiziwa hakikisha unakuwepo. Haleluya. Kuja na maua kama ishara ya kufurahia jinsi wale ambao wamebatiziwa. Unaweza kaleta maua ya yule ndugu yako atakayebatizwa, unaweza kaleta maua ya wote ambao utakaobatizwa. Ikiwa uwezo inakuruhusu. Tunatambua na kujua kwamba hii ni January, ni Janvier, ulikula zote kwenye Christmas na New Year. Lakini ikiwa muda itakuruhusu, njoo na maua. Bwana Yesu asifiwe. Presence yako inahitajika kwa ajili ya kuimba nyimbo, kwa sababu Biblia inatuambia mbinguni kuna kuwa shangwe mtu mmoja akiokoka, na sisi lazima tuifanye kuwa siku ya shangwe kwa hawa wapendwa wanaopiga hii hatua. Kwa hiyo hakikisha unafika ili tuimbe kwa kumwabudu Mungu kwa pamoja. Isitoshe, leta watoto wako ili iwe ishara, washuhudie ishara hii, kwa sababu kesho kesho kutwa nao wanakomaa, wanapoona hivi watakuwa na hamu ya kusema siku nyingine nao wafanye nini? Wabatizwe. Kama gisi Joyce wangu kila siku wananiambia yeye atabatizwa siku gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo nyingine ni ya kufuata ni kwamba tarehe 18 ya mwezi wa pili tutakuwa na baba wetu wa imani, ndio atakayekuwa mnenaji, atakayehubiri kutoka UK. Anaitwa kwa jina la Mike Bett. Mike Bett atakuja kututembelea. Ni neema kubwa kutembelewa na huyu mtu. Kwa hiyo usijilikosa. Haleluya. Anza kuweka kwenye kalenda yako ili ibada hiyo usijilikosa. Usijilikosa kwenye ibada hiyo. Jambo la tatu ambalo ninalopenda kwenda kuhimiza kanisa ni kwa ajili ya utoaji, kama jinsi tulivyofundishwa leo ya kwamba katika kutoa kuna baraka. Najua unajua jinsi unatoaga kwenye kanisa hili. Haleluya. Lakini acha nikwambie jambo. Kwa mwaka wote mzima kwa kuabudu hapa tunapoabudu hapa, kwa mwaka mzima tunatumikisha 8FM 85,000 za elfu za Swedish kroner. Bwana Yesu asifiwe. 85,000 ndio tunatumikisha kwa mwaka wote mzima ili wewe na mimi tukusanyike mahali hapa. Sasa ujiulize swali ya kwamba sijasema ya kwamba uchange hiyo yote 80,000, lakini swali utakayojitoa tu, utakayojiuliza wewe ni kwamba kwa hii kanisa kwa huu mwaka wote mzima sadaka yako au mchango wako unafika ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni ma 20 kroner kwa mwaka unaeneza ngapi? Ikiwa ni ma 100 kroner kwa mwaka unaeneza ngapi? Na huu mwaka ambao tumeanza ni hatua gani ambayo unaweza ukaipiga ya kumjaribu Mungu? Haleluya.
Mungu, Biblia Malaki anatuambia tumjaribu Mungu kwa njia ya utoaji, alafu tuone kama hatafungua milango ya mbinguni. Kwa sababu hiyo ninakwenda kushukuru kwa kila mmoja ambaye huwa anatoa kwa kanisa hili, na nakwenda tena kuwaombeni ya kwamba jameni, tukaze, tuongeze eko at least, tuongeze eko kwa ile ambao huwa tunatoa. Na sisi kama tunaweza kuwa tunafikisha, sisi wa Kiswahili kama tunaweza kuwa tunafikisha basi hata kumwaka 50,000 itamrudishia Mungu utukufu. Hivi kumwaka tunaenezaka hata 5,000 baba? Inafika kwa 5,000, 10,000. 10,000 inaweza fika kwa mwaka. 20,000? Hapana. Eti tunaweza fika kwa 10,000, lakini 20,000 kwa mwaka hatuwezi fika. Alafu ndio kusema mnaangalia kwamba tunatumikisha 85,000 kwa mwaka, lakini si contribution yetu inakuwa ni 10,000. Kwa nini tusijikaze basi hata tufike kwa 40,000, 30, 50? Wewe na mimi tukijitoa tunaweza fanya nini? Tunaweza timiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zikiingia tu unachukua unasema mie natoa hii mchango wangu. Hapana kusubiria mpaka tu sadaka ya kila siku, sadaka kila siku, sadaka kila. Unaweza zikaingia tu mu budget yako tu zinaingia, unasema 20,000 hii imeingia. Acha kwanza nitoe hii 500. Hii Jumapili na kwenda mtumishi wa Mungu mchango wangu wa hii mwezi ili usaidie kwa majenzi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu hata kwa njia hiyo, utaona jinsi vitu vingine vyenye jinsi vitakuwa vinafunguka. Wewe mwenyewe unajiuliza unasema vimenitoka hai. Haleluya. Na itakuwa imependeza ikiwa utapiga hiyo hatua. Wiki kesho tuko tunapenda tuanze tujaribu jambo fulani. Kwa sababu ya itakuwa ibada yetu mpya, ibada yetu ya kwanza ya kuwa ambayo tutashiriki na Wakristo wapya. Kwa sababu hiyo itakuwa vizuri kama baada ya ibada tutakuwa na chai ili watu wanywe chai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hiyo chai kanisa itanunua majani ya chai na maji pamoja na sukari. Si ndivyo baba? Atakaye tuandalia cha kukunywia chai ndio tunahitaji kwa Kristo. Haleluya. Ninaonaga kwenye mastatus gisi mnakalanga kama venye. Gisi chapati na makeki mnaziandaa kule. Kwa nini msizitengeneze kwa ajili ya kanisa? Basi ikiwa hapo uko na gusa kwamba wewe wiki kesho utakuja unatuletea beseni ya mavenye tukule mpaka tutapike, basi pandisha tu mkono. Haleluya. Wa kwanza piga makofi. Jamani, piga makofi. Mtu anapotoa mnapiga makofi. Mwingine kama yuko basi apandishe kidole. Tunahitaji tutandike mavenye hii kanisa yote nzima tukule mpaka tuzazi. Tunahitaji magaleti tujaze kanisa yote mzima. Mwingine kama yupo, nataka fanya maombi hivi. Kama hakuna, nataka funga hivi. Haleluya. Mwingine yuko anajiuliza nipandishe au nisipandishe? Ulipandisha? Tumpigie mama Angel makofi. Kumbe mama Angel alipandisha. Mliona mkono yake? Mungu aliiona. Bwana Yesu asifiwe. Mavenye wiki kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na mie nitakuja nimepika. Na mie nitakuja nimefanya nini? Nimekalanga. Si ndio hivyo jana? Na mie na babebichi tutakalanga na Joyce. Tutakalanga tutaleta. Haleluya. Kwa hiyo acha Mungu atubariki. Tunaombea hawa ambao watakao tutolea kutuletea ili Mungu aguse mifuko yao kwa ajili ya kupata lile la kuja kutulisha wiki kesho. Tunaomba. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tazama na hacha wanao Bwana ambao wamekwenda kujitoa kwa ajili ya kulisha kanisa wiki kesho kwa chai. Bwana, ninahitaji uwabariki, mifuko yao isingelipungukiwa Bwana, wape njia, wape wepesi wa maisha katika Sweden hii, ili waendelee kuwa baraka katika kanisa hili, kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku atakayekuwa kwa kutuandalia chai atakuwa Figo. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu atatuandalia chai hiyo siku.
Basi hapa ambapo tumefika, tunafika mwisho wa ibada yetu. Kabla hatujafunga ibada, kuna chombo hichi, basi utagusa mfukoni mwako ile kidogo ambayo umemletea Bwana ili upate kwenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tutakwenda kutoa sote kwa shangwe na vigeregere. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba wa kanisa, mwamba wa baba, mwamba wa vijana, Yesu ndiye mwamba, haleluya. Oh, mwamba, oh, Yesu ndiye mwamba. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Oh, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Mungu wa milele wa mapendo, wa mapendo. Mungu wa milele waokoa, waokoa. Mungu wa milele anaponya, anaponya. Mungu wa milele wabariki, wabariki. Mungu wa milele wabariki, wabariki. Mungu wa milele anaweza, anawe. Mungu wa milele wabariki, wabariki. Mungu wa milele analinda. Oh, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Oh, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Oh, Mungu wa milele anaponya. Mungu wa milele waokoa. Mungu wa milele analinda. Oh, haleluya, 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 haleluya. Basi tunamwomba Mama Anuarite apate kwenda kuombea sadaka hii. Karibu mjakazi kwa maombi.
Tuombe. Tunakushukuru kwa wazazi, kwa maana umetupa siku kutolea maisha yetu. Mungu, endelea kuwa nasi tangu tulipoanza mkutano mpaka saa hii. Acha tuseme jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Baba, tazama watoto wako ambao wamekutolea sadaka hii, waweke mikononi mwako. Mungu, naenda ukawabariki, Mungu ubarikie, uzidishie mahali ambapo wametosha, na wale ambao hawapate cha kutolea, nao endelea kuwajalia ili siku nyingine waweze kupata cha kutolea. Najua kwamba utawabariki wote ili siku nyingine tupate cha kutoa mara tena. Nina imani ya kwamba utatenda kazi. Kuomba ni kwetu na kubariki ni kwako, kwa jina lako Yesu Kristo naomba, amina.
Amen. Basi acha tusimame kanisa yote nzima kwa ajili ya kufunga ibada yetu ya siku ya leo. Tusimame. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunasema asante kwa kuwa nasi kwa siku ya leo katika ibada yetu hii. Umeanza nasi kama vile Omega na umemaliza nasi Bwana. Umeanza nasi kama vile Alfa na umemaliza nasi kama vile Omega. Hivyo tunasema acha jina lako litukuzwe Bwana. Asante Bwana kwa kuwa nasi. Tazama, kwa muda kama nao tunatafuta sasa kurudi manyumbani. Tunahitaji hatua ya kwanza ipate kuwa ya kwako, kisha ya kufuata yetu. Wa malaika wako Bwana wakienenda nasi wiki yote mzima, utuchunge kwa afya, kwa usalama, kwa nguvu, ili Bwana wiki kesho tena tupate kuja kukuabudu kwa vigeregere, tupate kuja kukusifu Bwana. Pasingelikuwa hata mmoja wetu wa kuchelewa kwa sababu ya magonjwa isiyokuwa na vichwa na miguu, kwa uweza Wa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Neema yako, baraka zako, amani yako na ulinzi wako uambatane nasi sote pamoja na watoto wote wa kanisa la Neema walio hapa na ambao hawako hapa, walio nje ya nchi na walio ndani, kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Acha sote tuseme amen. Twende na amani ya Bwana, tusalimiane, tusaidiane kazi, tukunje vyombo, tukunje.